Morning to afternoon, the Buzz Gospel on Saturday with Godfrey Steven, my brother. Shalom.
Shalom brother, habari?
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Nimefurahi kuona.
Mimi zaidi.
Wewe ni mtu ambaye sio mara yako ya kwanza by the way kuwepo hapa, si ndio?
Yeah, ni mara ya pili sasa.
Ni mara ya pili sasa.
Yes bro.
Now you are legendary, right?
Mungu ni mwema.
Mambo vipi lakini?
Mungu ni mwaminifu.
Huduma.
Kabisa, Mungu anatutetea.
Yes.
Yeah, tunaendelea vizuri kabisa kabisa.
Itakuwa vizuri. Oh yeah. Of course ni tumekuwa na mambo mengi sana hapa katikati, hususan pia kupitia ukurasa wako wa Instagram, lakini pia project zako unazoendelea kuzitoa.
Yeah.
For the first time bwana, tumeweza kushuhudia ukiwa ni katika muonekano mwingine.
Sure.
Yes, naweza kusema hivyo. Muonekano wenyewe bwana ni huu hapa wimbo.
Sure.
Kwanza mule uling'aa sana my brother.
Yes.
Hebu niambie nani huwa anakudesign unapoingia kwenye mchakato mzima wa kuanza na nili kushoot video?
Designer ni mimi mwenyewe, na watu tu tunashauriana, unaonaje hii, unaonaje hii?
Oh, wow.
Yes, then bas sina.
So ile kodi, ile suti ile ulichagua mwenyewe na hata location mwenyewe.
Yeah, kabisa. Ni location tulienda na director wangu, na akasuggest vile, basi kila kitu kilikuwa sawa.
Okay. For the first time umeonekana ukicheza bro.
Yeah. Yeah, aina ya song yenyewe kama unavyoisikia haihitaji upoe sana, basi na mimi nikaona sababu ya kuchangamka, na pia director wangu alikuwa chachu ya mimi kuchangamka, akaniambia nahitaji uwe design fulani hivi kwenye hii, so nikaona ni kweli inastahili.
Kimetokea nini? Yes. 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 Sema ukweli, umefanya mazoezi kwa muda gani ya kucheza? Kwa sababu wewe sio mtu wa kucheza kabisa. We all know that.
Ya kabisa, mimi na dance ni tofauti, lakini ni ghetto nilikuwa na muda mrefu sana wa ku repeat na kujaribu kucopy. Nyingi zilidunda, lakini chache ni zile pale kaka.
Wow. Bwana, I'm glad to see you. Bwana, kama unatusikiza popote pale, hii ni Morning to Afternoon, the Buzz Gospel on Saturday, na leo tuko na Godfrey Steven, mmiliki wa Milele, mmiliki wa Te Amo na mmiliki wa Kunikamilisha. Hizo ni nyimbo tatu ambazo nimezijaza hapa kwa siku ya leo.
Sure.
Na nataka tuanzie hapo kwenye Te Amo. Hivi Te Amo maana yake ni nini? Maana ulianza ukatoa Kunikamilisha, baadaye ukafuatia Te Amo. Te Amo maana yake ni nini?
Yes. Te amo ni neno la Kispain lenye maana ya nakupenda.
Okay. Wow.
Yes, I love you kwa Waingereza wanasema. Yana yote kwa yote ni inaelezea juu ya upendo wa Mungu katika maisha yetu sisi. Yes.
Kwa sababu pale kuna verse fulani kama miti miti, misumari na nini na nini. Kwa sababu nakumbuka na nini back days, hizi siku chache tu zilizopita hapa wakati umerelease Milele.
Yeah.
Yes, sasa wakati tunaiangalia tunaisubiria pale ime pop up YouTube, tukawa tunaiangalia pale. Sasa nilikuwa na rafiki yangu mmoja wakati tunaiangalia akasema, ah, huyu ni God huyu. Nikamwambia huyu ni Godfrey. Ah, jamaa amebadilika sana mpaka ana dance humu ndani, kwa sababu sikuwa natarajia hicho hapo hivi kitu, umeona. Lakini anasema uko na golden voice.
I say nashukuru sana, utukufu kwa Mungu.
Utukufu.
Kabisa.
Nilikuwa najua hiyo ni lazima.
Ya, ukivaa wewe huo husika, ukigombana naye anakupokonya tu.
Kweli.
Ya, kwa utukufu ni wake peke yake.
I say bana bro, mimi nimefurahi sana kuwa na wewe, na nipende tu kuwajuza wote ambao wanatusikiliza, unaweza ukatuma swali lako au ukatupa chochote kile ambacho unatamani kuweza kujua kutoka kwa Godfrey kupitia 07 44 95 73 37.
Nashukuru sana.
Yes, kwa watu ambao wamfahamu Godfrey ndio legendary. Yes, umeona watu wengi nadhani ndio jina zaidi ndio wanalokufahamu kwa ila hapo hivi jina.
Oh, yes.
Ya, ni kwenye wimbo wa Kunikamilisha.
Kabisa.
Nataka turudi nyuma kidogo kuhusiana na wimbo wa Kunikamilisha. Wimbo wa Kunikamilisha kuna sauti waga inasikika ya kike.
Sure. Yeah.
Umeona mwishoni, lakini huyo mtu haonekani. Miriam Mauki.
Yeah, kabisa.
Mlikutana wapi kwanza? Nataka kujua.
Sister Miriam mara ya kwanza kukutana naye ni studio.
Yes.
Yes, kuna mtu alituconnect kwa namna fulani.
Yeah.
Niambia mdogo wangu kuna namna ambavyo nahisi huyu dada akihusika kwenye nyimbo zako mnaweza mkafanya kitu. Kwanza alileta list ya waimbaji wa kike wengi. Alikuwa tu na access naye ya karibu.
Okay.
Basi nikaona huyo huyo itafaa sana. Yeah, so sister alikuja kwenye kunikamilisha.
Yes.
Yeah, na tukaona nini ambacho anaweza akafanya ni kule mwishoni. Sio featuring actually, lakini zile pambizo zake zilikuwa baraka sana kwenye kunikamilisha.
Yeah. Okay.
Yes.
Na anasikika tu sauti, yeye haonekani. Ndivyo kitu alichokuomba au imekuwaje?
Sure, no, lakini kuna muda kama hapa kati alikuwa busy kidogo na mikutano fulani hivi kama unafuatilia page zake.
Okay. Yeah. Okay, yeah, nakumbuka.
So all in all anatoa baraka kwamba anapenda kazi, basi inakuwa baraka.
So ni kwa namna moja ama nyingine labda tutarajie kuna siku mnaweza mkafanya nyimbo pamoja.
Yes. Kabisa, ni tamaa yangu na Soon litakuwa hivyo.
Ah, okay.
Yes.
Yani kwa sababu sio wimbo mmoja tu wa kunikamilisha, hata wimbo mwingine pia amesikika akiweka sauti.
Yes, kwenye hii Milele pia amesikika kwa upana, yes, na angetakiwa aonekane, lakini sasa ndio vile alikuwa kwenye mikutano na mimi nikaona haina sababu ya kwa sababu tulishutia nani Arusha.
Oh, wow. Wow. Ah, okay.
Yes, Milele ya ilibidi tuame kidogo.
Ah, kumbe Milele ulikuwa Arusha. I say bwana, iko poa sana. Bwana, wewe ni Miriam ambaye ndo anasikia kwenye zile sauti kumbe. Bwana, kwa sababu mimi nilisikia kunikamilisha, nikasikia na Milele, nikasema kama vile kuna sauti ya mtu fulani hivi.
Yes.
Sasa sikuweza kujua.
Yeah.
Umeona? Niko nataka tu kutambua tu kidogo. Hii idea ya Milele imekuwaje kuwaje hapa?
Oh, well,
Mashairi yale na nini?
Milele bwana ni nyimbo ambayo ni nyimbo zangu nyingi huwa naandikaga nje ya beat, lakini Milele ni moja ya songs ambazo niliandika ndani ya beat.
Okay.
Nilifika studio na nikakuta beat imeandaliwa na producer Taz Goemi.
Okay.
Sasa akaniambia hii ni kuna beat hapa kali, ukishindwa na kupokonya nampa mtu fulani fulani, acha nisiwataje. Nikamwambia basi niruhusu niingie kwenye kile chumba cha nini cha sindano.
Yes.
Ni nyimbo ambayo nilitumia muda mchache sana kuimaliza. Sidhani kama ilipita nusu saa. Na niliimba kwa one take, namshukuru Mungu.
Yaani ile moja tu.
Yes, vufu ya.
I say?
Ya, kwa sehemu chache sana nikawa tu na fix na fix ya, kwa sababu nilikuwa na idea tayari ya funuo. Kwa mfano nilipoa ili funuo la mpishi siku chache kabla.
Okay.
Kwa hiyo nilivyokutana na beat ni kushusha tu funuo ndani ya beat.
Okay. Yeah.
Yes, so kwamba niliitungia pale.
Yeah.
Yes, so namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Wow. Na sasa hivi upo kwenye management, maana siku za nyuma tuliwahi kuzungumza ukasema nipo kwenye process za kutengeneza management yangu. Kwa sasa hivi upo kwenye management, maana tunaona mabadiliko makubwa sana.
Actually sio management, lakini kuna watu ambao Mungu amewagusa kunishika mkono, kwa hiyo tuna move on. Ni kama team tu ambayo tuna work, lakini sio management kabisa.
Okay. Kwa hiyo ile issue ya management bado.
Ile bado.
Ah, good.
Ile bado. Unajua kupata watu wa kuelewa lazima kuna vitu vingi lazima viwepo, lakini naona kabisa naelekea kwenye hiyo njia ya yes.
Na inawezekana kabisa. Ushaanza kutengeneza labda structure nzuri na nini?
Kabisa kabisa. Yes, structure nayo kichwani na hiyo surprise guys.
Okay.
Yeah.
Wewe unaabudu kanisa gani?
Mi naabudu Ubungo Lutheran Church.
Okay.
Yes, liko pale nyuma ya Ubungo Plaza.
Wow.
Yes, mi ni Mluteli.
I say congratulations sana. Na wewe pale kanisani kwako una huduma kabisa?
Nashukuru. Mi pale ni muumini tu.
Bro, wewe ni wakuingia unakaa nyuma, baadaye unamaliza ibada.
Yeah, mara moja moja sana.
Unafahamiana lakini na mchungaji wako.
Yes, kabisa. Na naelewa nini nafanya na appreciate sana.
Kweli?
Yeah.
Sio kwamba wewe tu na issue zako mtumishi.
Ni kweli nilikuwa mimi na issue zangu, lakini akaona huyu kijana huyu, hebu njoo kwanza tuyajenge.
Mwanzoni. Wow.
Ya, na mimi nikamshirikisha mzee maono yangu ya kwamba sitamani kuwa kwenye kundi labda sijui kwaya nini nini, kwa sababu nilishatoka huko.
Okay.
Isipokuwa tu nina huduma yangu na ninatamani kupata baba, hivyo ni baba mzuri tu, tunamshukuru Mungu.
Okay. Wow. Okay. So ni kwa namna moja ama nyingine pia kanisa pia lina support nani yako?
Kanisa
Kwa sababu wewe ni mtoto wa pale.
kwa maombi. Yeah.
Nikujuze kwamba Godfrey Steven ameweza kurelease wimbo wake. Wimbo bro unapatikana katika platform zipi? Naomba hebu uzitaje ikiwezekana watu waweze kuupata, maana ni wimbo mpya mpaka sasa hivi.
Oh. Yes, unaupata YouTube, unaupata Boomplay na unaupata Audiomack, lakini soon hapa ndani ya this coming week itakuwa tayari kwenye digital platforms karibia zote.
Oh, wow. Niko mpaka sasa bado upo YouTube tu.
Yes, na Boomplay pamoja na Audiomack.
Ah, okay. Yeah, hivi nataka tu kujua kidogo.
Yes, hizo tatu. Yeah.
Kule mnaishi vizuri kwenye zile platform mnakopeleka nyimbo?
Yes, tunaishi vizuri, lakini mpaka uishi vizuri kuna janja janja hapo kati ambazo inahitaji uwe makini kwa sababu distributors ni wengi sana.
I see.
Yeah.
Na mna zi overcome vipi?
Unajua challenge ambayo tuko nayo, Mungu atusaidie. Kuna ambao wameshafanikiwa kuingia kwenye hizo digital platforms na wanajua kabisa ukipita hapa siko, ukipita hapa siko, lakini mpaka akwambie kwamba achana na fulani, ungana na fulani. So tupo kujifunza.
I see.
Yes, lazima upigwe kidogo alafu ndio sasa sana sana.
Hizo kupigwa mmepigwa sana. I see.
Yes, lakini Mungu ni mwema, tunaendelea kupata funuo kila siku na tunapojua kwamba sehemu fulani ndio sahihi na tuna move. Yeah, sure.
Okay. Lakini kidogo kuna kuishi.
Tunaishi, tunamshukuru Mungu.
Japokuwa sio sana.
Japo kidogo, yes.
Umeona? Ni kuna mtu hapa ametuma SMS sema nikusalimie sana, kumbe wewe ni jirani yake. Pokea salamu hizo.
Oh, nashukuru sana.
Yes, kwa hiyo bwana Godfrey yuko hapa. Bwana, ni kuna kipindi fulani hivi ni kupitia ukurasa wako wa Instagram uliweka tangazo, unaandika nyimbo na unatungia watu nyimbo, si unafundisha vocal na nini.
Sure.
Lakini soon baadaye tumekuja kuona umefanya collab na Gibson Masaki. Hii ni moja kati ya product ya kile kilichokuwa kinaendelea Instagram kwako?
Yeah, niseme hivyo, lakini tu ni kwamba wote tulitumika katika kuchangia uandishi wa ile song.
Okay.
Yeah, namshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa sababu wewe ndo umeanza kuimba na hiyo imekuwaje?
Japo yeah, unajua wengi wanapokufuata wanataka hivyo. Bro, natamani uanze wewe. Kwa nini mimi nianze? Ah, bro, anza, anza basi. Unajua okay, no problem. Mimi nasemaga kokote ninapokaa nitatumika kwa uaminifu.
Okay.
Yes.
Hivi hiyo style ya vile unavyoimba. Mimi napenda sana the way unavyoimba.
Yes.
I'm glad na wewe pia uko hapa. Ile style unakuwa vile unayakaza maneno yani namna fulani hivi. Hiyo ndio sababu ya accent yako au ndio style yako wewe mwenyewe?
Yeah.
Kwa sababu nyimbo zote kama zinatembelea pale.
Yes, unajua uniqueness ni muhimu sana kwenye ulimwengu wa gospel. Na unapoijua hakikisha unaifightia. Unaijuaje? Kuna muda unaweza usijue uniqueness yako ni ipi, lakini comment za watu zikakufanya ujue, kumbe wanapenda hichi, then unaongeza tu force kwenye kile.
Okay.
So niseme tu ni namna Mungu alivyonibarikia.
Okay, kwa sababu mimi nitegemea hata kwenye ule wimbo wa Gibson labda unaweza ukasound tofauti kwa sababu ni wimbo ambao umeshirikishwa, lakini bado style imeweza kuwa ile ile. Umeona? So wewe unapofanya collab na mtu yani kuna makubaliano gani ambayo mnaingia nayo inapokuwa featuring?
Yeah. Yes, kuna makubaliano. Kwa mfano lazima tuwasiliane, nijue. Nasemaga kwanza lengo kuu la wewe kutaka kufanya collab na mimi ni nini. Isije ikawa ni ile tu ili na ufahamike basi, umeona. Wakati tunatakiwa tuwe fishermen, yani wavuvi wa watu, umeona.
Okay.
So kwanza nijue lengo lako ni nini, lakini pili lazima nikusikie ya passion yako, yani imani ni mwishoni kabisa. Yes, lakini hivyo vitu vya kwanza vinatangulia.
Okay.
Yeah.
Ushaukata collab yoyote na mtu?
Sana nyingi.
Mtumishi wa Bwana.
Mpaka leo asubuhi zipo nyingi, unakataa, nyingine unakubali.
Why? Na kwa sababu ni gospel na unatakiwa kuwa support.
Ni kweli, lakini sasa usipokuwa makini, tuseme kila collab unaikubali. Sasa hizi nafikiri ungekuwa na collab zaidi ya 50. Hamna hata mpishano wa mpangilio, zote zipo YouTube kwa pamoja. Yeah, sidhani kama ni sawa.
Yeah, okay. Okay, na muda mwingine labda ulikuwa unahofia labda kwamba azilipi au kwa namna moja au nyingine.
Kuna vitu kama hapo nilivyosema kuangalia. Kuna mwingine anaamka tu ana feel yani anajisikia kufanya collab na Godfrey. Mimi niseme tu collab usiwe, yani ukitaka kufanya huduma usiweke collab kwamba ndio itakutoa. Jiamini kwanza, ulichonacho ni kikubwa sana.
Wow.
Hata mimi sina ulichonacho. So wengi nafikiri chipukizi wana mindset za collaboration, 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 ambacho sio kitu kizuri.
Okay. Oh, wow.
Fanya kazi tukuone, then mambo yanaenda.
Wow. Bana, mimi naendelea kupokea maswali 0744957337.
Yes.
Yeah, Godfrey, huwaga unavaa sana hiyo cheni. Naomba uniambie.
Yeah.
Hiyo ulipewa zawadi au ndio nini yani? Maana kwenye nyimbo, kwenye nini kipo hicho kigitaa.
Yeah.
Ina maana gani hasa?
Katika instruments zote za music mi napenda sana guitar.
Na unapiga gitaa?
Na idea. Kupiga. Yeah, napenda sana instrument hii kwa sababu pia ya channel bass nyuma. Anko wangu naye alikuwaga ni piga gitaa mzuri. Yes, so napenda sana gitaa.
Okay. Wow.
Yeah.
Lakini haupigi gitaa.
Ya mara chache sana, yani kwa fun na kutungia my song sometime. Yeah, lakini sio ile kusema kabisa na perform nayo live, no. Hapana, japo naelekea huko.
Ah, okay. That's really good.
Yes.
Ni kuna swali moja hapa ambalo limeulizwa. Umewahi kusoma chuo cha maji, right?
Yeah, sure.
Yeah, na swali linasema hivi, uliacha chuo? Ni kwa nini uliacha?
Unajua kuna vitu ambavyo vina happen. Of course nilisoma pale, lakini nilichokuwa nakitaka nilikipata. Yes, nilisoma kidogo then nikahamia other fun, nikaamua kuhama kwenda kusomea vitu vingine. Ni kwa sababu pia kwenye kukua kuna mambo mengi sana ambayo tunapitia. Umeona? Na Mungu kadiri unavyoenda na muda mwingine unang'ang'ania na kuruhusu, haya nenda kwenye maji kafanye.
Nice.
Lakini unapoenda unashangaa kuna passion fulani zinakushape, unajikuta nafikiri yote ni kutukamilisha tu.
Nice, eh?
Yeah.
So ulivyohama ulienda tena kusomea fani gani? So wewe ni mtaalamu wa nini na nini na nini?
Yes. Mi ni meteorologist, ni hydrologist, lakini pia ni psychologist.
Yes. Yeah.
I say? Je, theology unaenda kusoma lini, mtumishi?
Theology. Wakati wa Bwana.
Okay. So yani katika kufanya hayo yote, maana hata kuhama hicho chuo, kuhama kwenda tena kusoma fani nyingine, ulikuwa ni wewe mwenyewe unajisimamia au ni wazazi ndio walikuwa wanahusika hapo?
Yes. Kipindi hicho niko chini ya control ya wazazi ya, na kutoka stage moja kwenda nyingine pia haikuwa rahisi. Ya lazima uaminishe kwa nini umeacha hii ambao ulituambia hii unataka uingie mwanzoni, uingie hii nyingine.
Unataka uingie, yes.
So lakini yote ni mema.
Okay, na hizo fani unazifanyia kazi sasa hivi mtaani?
Kwa upande wa meteorologist na hydrologist hapana, isipokuwa tu somehow zina tumzi zangu zinaingiliana. Sio rahisi mtu kunielewa, ila mimi naelewa kwa sababu unazungumzia mambo ya hali ya hewa.
Okay. Okay.
Suddenly natazama kwenye sky.
Huko ni kwenye nyimbo, nataka kujua kikazi kama zinakulipa na nini.
Ya kikazi zile sizitumii kabisa, labda hii ya tatu psychological kidogo.
Oh. So, ni kwa hiyo pia ni mtaalamu wa psychology. Na wewe unakutana na watu unawafanyia counseling?
Yes, yeah. Bado sijajikita rasmi haswa kwenye kuwa hivyo, lakini kuna wale ambao hawaepukiki, wanakuja tu sasa, huwezi kutupa hiyo talent, lazima wasaidie, ila sijaiweka kwenye terms of ku earn money, ya ni ile tu for help, lakini niko busy na other things kabisa ambazo zinanipa income.
Okay. Oh, yeah. Wewe mtaani kwako waga unaishi vipi na majirani zako? Maana kuna jirani yako hapa yuko.
Mi majirani zangu bwana ni amani salamu, kwa sababu niko busy na mambo yangu mara nyingi.
Yes.
Nikiwepo basi kama kuna story ya muhimu kupiga tutapiga, lakini muda mwingi natoka narudi, natoka narudi. Yes.
So wewe sio mtu wa kujichanganya changanya nao sana?
Ya niseme tu nina groups ambazo ninajichanganya na unajua huwezi kujichanganya na kila mtu, ila jirani ni kwamba tuko na yale mahusiano mazuri ya ujirani, umeona vitu fulani vimeisha basi vina clear hivyo.
Yes, of course. Yeah. I see.
Yeah.
Okay. And right now sasa hivi unajitegemea kabisa na ni kupitia tu uimbaji huu.
Ya uimbaji una play, sio uimbaji tu peke yake, lakini uimbaji una play great role katika maisha yangu. Yes.
Okay. That's really good. Bwana, mimi niko na Godfrey Steven siku ya leo bwana, akiwa anarelease single yake ya Milele. Umeona ni kwa namna nyingine. Hapa karibuni wewe huwa unakuwa na ule utaratibu wa kuandika.
Yes.
Unaposti picha yako mtandaoni afu unawaomba mashabiki, mnataka single, mnataka EP au mnataka album. Ni kweli kile kitu wanachokiamua ndicho ambacho waga unaenda ukifanya? Kwa mfano kwenye hizi nyimbo tatu zilizotoka zote,
Of course huo utaratibu upo.
kwa sababu huwa mnatuletea na tuna comment pale sana.
Yeah. Na unaona kabisa asilimia fulani ni nyingi. Ile ni chachu niseme. Si asilimia chache sana wanatimiza. Ila sasa unakuta mara nyingi wanaposhauria ndo huko huko na wewe mawazo yako yalipodondokea. Ya kwa sababu twende mbele turudi nyuma, gospel industry wengi sasa hivi mindset ni single, single, EP, album. Yes, so mimi kwa mfano binafsi kwa mawazo ya album ni mwakani. Kwa hata nikiwaekea pale nichagulieni ni kuleta tu chachu ya kuona mna shauku gani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni vile tu unahitaji tu kutambua ni nini. Lakini pia hata hizi nyimbo kutoka zote ambazo zipo kunikamilisha na nini, ni zile nyimbo ambazo ulikuwa unaziandikia.
Yes. Yeah.
Nitoe huu au nitoe huu.
Yes. Kwa upande wa single, yes, wanauliza hii au hii, hii au hii. Yes.
Na watu wanapoamua kweli huwa mnafanya vile. Maana nataka kujua leo ushirika wetu na nyinyi ni kweli mnatutendea kweli haki au mwisho wa siku mnaenda mnakaa tena nyinyi wenyewe mnaamua?
Mi nijizungumzie mimi kwa mfano nikiweka vile unakuta comment nyingi sana zinaangukia kwenye aina ya song ambayo na mimi nimeplan kuifanya.
Okay.
Kuna muda inatoka kwa hiyo nawakatili mashabiki. Naenda kwenye feelings zangu. Lakini kuna watu wengine sasa tumemove, mwimbaji yote anaelewa hii, lazima usikilizishe watu wawili watatu, then watakushauri hii nani.
Okay.
Kuna muda wanakushauri song ambayo unaitaka una, kwa sababu song sio kwa sababu wewe tu umeifeel, ni lazima uangalie na wengine wataifeel vipi.
Okay.
Yeah.
So huwa mnakuwa na sample kabisa before ya wimbo kwenda kuwa released.
Yes. Yeah, kabisa.
So labda mpaka ni watu wangapi?
Ni watu wachache tu ambao unawaamini kwamba hawa wana masikio hawa, au ni walimu wa walimu.
Wanasikia vizuri.
Kwa hiyo ukiweka hapo songs, kuna muda sasa unakuta katika ule ukipiga kula kila mtu yupo kivyake.
Aha.
Hiyo ni ishara nzuri kwamba kila song ina ukubwa wake. Kwa hiyo basi unakuwa na choice.
Okay. Aha.
Na haikuzuii wewe kuwapinga maamuzi yao, lakini tu na kweli unakuta wakishauri hivi unaona Ila hii ni kweli. Ya, kwa mfano kama hii Milele ni choice ya watu.
Kweli?
Yeah, mi nilikuwa dude langu hilo ambalo natamani litoke leo kesho, lakini nikaona kwa flow ya now let me release this, na kweli nikapata kibali hivyo imekuwa.
Yes. Okay.
Yeah.
Last week nilikuwa na Mathias Walichupa, na miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi sana wanatamani kuweza kuvisikia kutoka kwenu, kwa sababu na Mathias Walichupa ni marafiki sana.
Yeah. Yeah, sure.
Tunaamini nyie collab mnaweza mkafanya kwa wakati wote, lakini mnaonekana kama vile yani nyie mmeshajitengenezea ka chemistry kenu tu, yani ni wewe na Walichupa.
Yeah, kabisa.
Vipi kuhusiana na wengine?
Unajua chemistry au bond bwana, sijui nisemeje. Yani spiritually ina meaning sana. Umeona? Kwa mfano the way ambavyo tu tulikutana tayari ni historia tosha.
Okay.
Siku mnakutana ndo kazi inafanyika. Yani hatukutana kupiga story, tulikutana na kazi ikafanyika.
Kazi ikafanyika, yes.
Yeah, so niseme tu imetokea tu hivyo. Na hatuwezi jua tomorrow inaweza ikatokea kwa mwingine. Basi tutatia amani ya moyo.
Ushawahi kuwaza kuja kuungana na Mathias na mkawa kama kundi?
Of course kuna vitu kama hivyo, lakini ifahamike tu kwamba Mathias ana huduma yake na mimi nina huduma yangu hata kabla hatujakutana. Yeah, so hizi tunafanya then tunarudi kila mtu kwenye, kwa mfano kama yeye ana project yake, nafikiri sijui kama alisema ataitoa, and then tutakutana tena, tutarajie tu.
Yeah. Okay. Okay, that's really good. Bwana, hii ni Morning to Afternoon, the Buzz Gospel on Saturday with GODFREY STEVEN, legendary. Umeona? Napenda sana mimi na nilini kunikamisha, lakini pia nimependa zaidi Milele namna ilivyotoka. Umeona?
Nashukuru sana.
Mara mwisho kurudi nyumbani kwenda kuwasalimia ni lini?
Home village.
Yes.
Aise, nyumbani sijaenda muda sana.
Ah, my brother.
Nafikiri kwa sababu wazee wapo huku.
Okay.
Yes, yako wao ndo wanaendaga, ila this year Mungu akipenda ninaweza nikafika.
Yeah. Lakini kuna ndugu wale, kwa sababu mwisho wa siku ndugu wanaanza tu kuwaona kwenye ma YouTube, kwenye nini, nasema Godi hivyo.
Yeah, yeah.
Ubize wako wa kuwepo studio ulishawahi kuwa kikwazo kwa baadhi ya watu wako wa karibu?
Yes. Kuna muda watu wanataka wakuone, make story au vitu fulani, wewe unahitaji kazi yako iende ili ikamilike, kwa sababu producers wa bongo wengi usipokuwa unaenda nao sambamba unaitaka kazi kesho kutwa utaipata mwezi ujao. So kuna muda inabidi tuwe busy.
Okay.
Ya, na kuna muda lazima vitu vingine upunguze bila kujali nani anachukia au nani.
Sasa makwazo hayo.
Yes. Sasa unamkwaza mtu kwa kitu kizuri kwa upande wako. Hata ukimpendeza unaweza ukaenda kwake umlizishe na mkakwazana huko ulikoenda. So vile vile.
Alright, bwana Godfrey yuko hapa na mimi niko hapa kuhakikisha kwamba leo tunajibu each and everything. Kama uko na swali unaweza ukalituma swali lako 0744 95 73 37. Godfrey yuko hapa. Unaona Godfrey, watu wengi sana hawajui kama ni mwenyeji wa Tanga ujue.
Yeah, sure.
Na jina lako la tatu wengi hawalijui. Godfrey Steven Kibwana, exactly.
Kibwana. Yes.
Mimi hilo jina nalifahamu kama ni Kibwana.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Yes. Na mbali na hivyo, mimi natamani zaidi kujua ni kwa upande wa psychology
Yeah.
uliosoma, right?
Yes.
Inakusaidia ni kwa namna moja ni katika kuishi kwako,
Yeah, kabisa. Kwa sababu
kwa sababu hauifanyia application, lakini kuishi na watu vipi inakusaidia?
yes, katika kuishi na watu siifanyii application ki times labda ya kuleta money, lakini application ya psychology ni everyday. Umeona, kwa mfano psychology tu, self psychology yenyewe inakusaidia wewe kumove on. Ukishindwa hata wewe kujipsychology mwenyewe, hauna amani, hauna vitu fulani, hamna kitakachoenda outside. So lazima kwanza ujue namna ya kujicontrol na vitu vingine ili mambo mengine yaende.
No, okay.
Lakini pia inasaidia kuishi na watu. Ya, ukiacha ile ambayo tumezaliwa nayo, kila binadamu ana psychology ya kimungu, lakini kuna ile ambayo inanisaidia katika mambo mengi sana kwenye maisha. Sure.
Anasema ni kuna Okay, mimi naenda kupokea maswali. Kuna swali hapa limeingia sasa hivi, naomba niulize kabla mimi sijauliza swali langu. Anasema hivi, unamvisha lini yule mtoto pete?
Surprise. Unajua vitu sio vya kusema. Mwezi fulani, mwezi fulani. Hapana, ila tu tuombeane. Yeah.
Sio mimi, lakini mimi nawasilisha kwa niaba ya watu.
Sijui alimuona wapi sasa.
Kwa hiyo hamna chochote au kwa sababu umesema kwamba tusiweze kulisema au ndo bado uko kwenye prayer room?
Ni surprise yani. Yupo ambaye namtazamia, so the matter of time.
Okay.
Yeah.
Yeah, okay. So hiyo cycle iko njema vile vile.
Yeah, sure.
Oh, wow. Bwana, kama upo pamoja na sisi ni kushukuru sana kama unatusikiliza vizuri kupitia online radio box, kupitia streamer, tune in. Lakini pia Godfrey, nataka nikujuze kwamba sasa hivi wasikilizaji wa Bethel Radio, kwa wale tu watumiaji wa simu ya Android, wanaweza wakaenjoy kutupata vizuri wakiwa tuna application ya Bethel Radio inapatikana Google Play Store.
Yes. Oh.
Kwa ukiandika Bethel Radio una download ile application, unaishi nayo vizuri kabisa.
Well.
Wewe ni mtoto wangapi
Amen. Mimi ni mtoto wa pili.
katika familia yenu? Na ndo mtoto wa kiume peke yako?
Yes, na wa kiume peke yake. Yeah.
Kuna namna fulani hivi unajiona labda ndio mlezi wa familia kwa mpaka sasa hivi ulipofikia?
Yeah, sure. Kabisa. Na wanakuchana, wewe ndio baba sasa. Yeah.
Na nakuuliza hivi kwa makusudi kabisa, ni kwa sababu unafanya tu mziki.
Yes.
Ni kweli unafanikiwa ku meet zile needs zote kabisa tu kupitia mziki wa Injili?
Niwe mkweli kwamba hata bustani ya Eden ina nishoa na mito minne. Euphrates, Pihon, Gihon na ile moja ni inaitwaje? Yeah. Mito minne. So huwezi tegemea chanzo kimoja cha kipato.
Yes. Nile, ile nyingine inaitwa Nile.
Yeah, umeona. So of course niseme tu kumake hili swali simply ni kwamba mziki una pay vizuri sana. Kwa sababu sio kwa sababu unaimba tu watu wanaona vile, lakini mimi nina wateja wengi sana pia USA.
No. Yes.
Una write song, siwezi sema write song yangu moja ni how much hapa. Lakini kuna watu ambao nikaguswa from USA, yani niseme tu nina bonde nyingi ya outside, watu wengi sana wazuri ambao kwa namna moja au nyingine wanatumika baraka, na Mungu ni mwema, maisha yanaenda kabisa.
Yeah.
Mziki wa gospel unalipa, ni kukaa nao vizuri
So speaking about that, kwamba nyimbo zako pia USA pia zinapata airtime.
sana. Sijajua kwenye radio za what, lakini tu kwa wale supporters the way wana share nini nini. Nikiangalia kwenye tendency yangu ile, unajua YouTube analytics inaonyesha ni nchi kama ya pili kama sio ya tatu kwa baada ya Tanzania.
I see. Wow.
Yes.
Unaishi vizuri. Na ndio swali na ndio swali ambalo nataka niweze kukuuliza, kwa sababu tunaona pia wasanii wengine wanafanikiwa kufikisha muziki yao ni kwenye nanilii zile
Mungu mwema. Yeah. Yes.
platform nyingine, sijui Skiza nini na vitu kadha wa kadha, umeona kule.
Sure.
Na kuna kipindi fulani hivi ikawa inaonekana kama vile muziki wa gospel kama vile haulipi sana, lakini wewe unaweza ukawa mfano hai wa kuweza kuwa nani unalipa.
Yeah. Yeah, mziki wa gospel unalipa sana. Ni kukaa nao vizuri.
Sio kimaslahi lakini.
Yeah. Sio yeah, ni kukaa nao vizuri. In a sideways kuna namna ambavyo unatakiwa uishi nayo. Kuna niseme uchumi wa kiinjili, economic, gospel economic. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anafundisha. So hata kwenye kundi la Yesu kulikuwa na mweka hazina. So utaelewa kazi yake ilikuwa ni nini. Yes, injili ni bure, lakini miundombinu ya kuifikisha injili inahitaji fedha.
Inahitaji fedha. Oh, wow.
Yes.
Wow. Okay, pia Godfrey, kuna hiki hapa kitu ambacho mimi wanatamani sana kukiuliza, na hii ni kuhusiana na tofauti ya aina ya vile watu wanavyoimba.
Yes.
Kuna watu ambao wanarekodi nyimbo zao tu zinakuwepo studio kama nyie, baadaye zinatoka. Kuna watu ambao wanaimba live.
Sure.
Umeona? Yes. Na yes, yani ni hapo. Kuna watu ambao wanaimba live na nanili.
Yeah.
Nyie watu mnaonekana kama vile mko tofauti sana. Inaonekana wewe ukienda kuimba live huwezi kufanya kama mtu wa live. Umeona? Na huyu mtu wa live hawezi kufanya tena, anaweza kafanya both side. Wewe kwa upande wako, wewe unaweza ukafanya live kweli? Maana mimi sija kuona mara nyingi sana ukiperform live, japokuwa unaitwa sana mikoani.
Yes, ukishasikia mialiko mingi ya mikoani, mara nyingi ujue ni live. Kwa mfano, hapana, mi nachukia sana playback.
Sio kwamba unafanya playback.
Lakini panapobidi pale hamna another alternative, ndo naweza labda nimekutana na musician hawaelewi A wala B, ndio unaweza kawa nimetumia playback. Lakini mimi kabla sijaanza hata huduma, mazoezi yangu mengi yalikuwa ni live, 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 yes. Lakini kuna wale watu ni kweli wao ni studio artist, lakini live ni wabovu. Na kuna watu ni wazuri live, studio ni wabovu.
Oh, wow.
Umeona, wanatofautiana. Alafu kuna watu wapo kote.
Oh, okay.
Hivyo ukimzungumzia Joel, Paul, kote wana nani, wana fix. Even me ni kote naweza kufix.
Kwa hiyo unaweza ukafanya.
Yes. Yeah.
Kuna ile mialiko ile mialiko ile mikoani. Tumeishi ile unaishi nayo sana ile.
Ile huwa wanakadiria shingapi pale? Kama utojali.
Inatofautiana na inatofautiana na kila mwalikaji anakujaje, kwa sababu kuna wengine ni event, kuna tamasha, alafu kuna ibada. Yeah, so siwezi taja how much, lakini zinatofautiana.
Zinalipa vizuri zaidi. Hivi karibuni wimbo wako umekuwa ukifanyiwa zile video. Inaonekana msanii mmoja nani Hamisa. Inaonekana akijirekodi sana kunikamilisha, right?
Yes,
Yani kunikamilisha. Huwa mnakuwa tayari mmekuwa mmeshawasiliana au inakuwaje ile? Na unajisikiaje unapoona vile?
Hii ni baraka kwa sababu ilianza kwa Blaza Ambwene. Simfahamu lakini alishare legendary. Lakini imekuja hadi kwa Hamisa. Mimi namfahamu lakini nilikuwa sijui kama ananifahamu.
No, okay.
Yeah, na hata hiyo niliambiwa tunaenda sehemu fulani amepost, yes, na mara ya kwanza, mara ya pili. Yeah, so hatufahamiani, nafikiri ni mtu tu injili inapomgusa mtu yeyote na ikamhudumia huwa haijifichi.
Wow.
Yes.
Kwa hiyo ndio hivyo tumeshamaliza.
Kabisa.
Inaenda inafika injili.
Yeah.
Kama kuna anything ambacho sijakuuliza leo natamani kuweza kuambia mashabiki zako na wa supporters zako, nikisema supporters inakaa vizuri zaidi.
Yes.
Yes, kama kuna hicho kitu naomba tumalize na hilo.
Kwanza kabisa Milele inapatikana kwenye YouTube channel yangu kama Godfrey Steven, lakini pia inapatikana Boomplay Godfrey Steven, pia Audiomack, na next week itakuwa kwenye digital platforms karibia zote. Lakini pia ninawashukuru sana ambao wanafuatilia kazi zangu nzuri. Mwaka huu kabla ya kufunga kuna surprise nyingine. Yeah, so waendelee tu kuwa karibu kwenye social networks zangu. Mimi ninawapenda sana. Wao ni sababu.
Hiyo surprise ndio zitakuwa tena zile za kutuambia tuchague wimbo au EP au album au ndio hiyo ya pete?
Hii this round siwaambii wachague, hii ita drop tu.
Wow.
Yes.
But tutegemee kitu kizuri.
Kabisa.
Asema brother, kila la heri sana katika hilo. Mimi nimefurahi sana kuwa na wewe.
Amen.
In case ulikuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo wakati tunaanza na Godfrey Steven alikuwepo hapa. Mimi nataka tena tuirudie Milele, right?
Yeah, sure.
Tuweze kuimba pamoja. Napenda yale mashairi. Hebu unaweza wewe ukaanza nayo hayo mashairi. Inaanzaje sifa ya hatari.
Sifa ya mpishi kupika chakula kiive.
Hii ni live by the way.
Sifa ya dereva abiria wafike. Sifa ya msomi ni kusoma ili yafaulu. Na je, waijua hiyo sifa yake Mungu?
Yeah. Right, bana, popote pale ulipo, huyo ni Godfrey Steven. Mimi naye tumemalizana. I hope umeenjoy kuweza kumsikiliza. Hii hapo ni Milele ya kwake Godfrey Steven. Popote pale ulipo unaweza ukaisikiliza na ukaenjoy. Kuna ujumbe mzuri sana ndani yake. Endelea kuenjoy. Shalom, inafuatia top 10 ya hapa hapa Bethel Radio, The Buzz.